Yeremia 30:19. Na kutoka kwao itasikiwa sauti ya shukurani, nami nitawazidisha. Na kutoka kwao itasikiwa sauti ya shukurani, na wenye kuchangamka moyo, nami nitawazidisha. Haijalishi hali unayopitia, mpaka Mungu amepokea shukurani kutoka kwako, mpaka umemsherekea Mungu, huwezi kuona mkono wa Mungu. Asubuhi nilizungumzia sehemu ya kwanza ya ujumbe ambao niliuita kutoa shukurani ndiyo ufunguo mkuu wa kutimiliza mapenzi na makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kutoa shukurani ndio ufunguo mkuu wa utimilizo wa mapenzi na makusudi ya Mungu kuhusiana na maisha yako. Waebrania 10:36. Waebrania 10:36, muwe na saburi mkiisha kutimiliza mapenzi ya Mungu muweze kupokea ile ahadi. Muwe na saburi mkiisha kutimiliza mapenzi ya Mungu muweze kupokea ahadi. Baada ya kuomba ahadi za Mungu ziweze kutimia maishani mwako, Mungu anasema uwe na saburi. Kati ya kupokea ahadi za Mungu na maombi yako kuna kipindi cha kusubiri. Ni kitu gani ambacho kinafanya subira yako iwe fupi? Kitu gani ambacho kinafupisha waiting time? Between prayers and answers there is a waiting time. What convert waiting time into a miracle, into an answer? Ni kitu gani ambacho kinafanya majira ya kusubiri yageuke kuwa ni majira ya majibu? Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Na haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kwenye kila jambo mshukuruni. Na haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kwenye kila jambo mshukuruni. Tuunganishe hii mistari miwili. We are doing now simultaneous equation. Tuunganishe mistari mingapi? Miwili. Anasema Waebrania 10:36, muwe na saburi, muwe ni watu wa kusubiri baada ya kuwa mmetimiliza mapenzi ya Mungu, ndipo ambapo mtapokea nini? Ahadi zenu. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Katika kila jambo mshukuru Mungu, maana haya ndiyo mapenzi ya nani? Ya Mungu. Tuchanganye sasa mistari miwili. Muwe na saburi mkiisha kutimiliza mapenzi ya Mungu ambayo ni kushukuru, muweze kupokea nini? Ahadi. Kila ahadi ya Mungu, kila mpango wa Mungu, kila makusudi ya Mungu maishani mwako unatimia kupitia shukurani. Mathayo 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mathayo 8:1 mpaka 3. Akaja mtu ambaye ana ukoma, akamwangukia Yesu Kristo, akamsujudu, akamwambia Yesu Kristo, je, waweza kunitakasa? Je, wataka kunitakasa? Je, mapenzi yako kunitakasa ni halisi? Yesu akasema, ninataka, takasika. Wilt thou make me clean? Yes, I will. Na pale kwa pale akatakasika. Kwa tunatambua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu kila mwenye ukoma kutakaswa.
Ni mapenzi ya Mungu kila mwenye ukoma kutakaswa. Ukoma ni nini? Ukoma ni kile kitu ambacho kinakufanya usiwe kati ya watu. Ukoma ni kitu chochote kile ambacho kinakufanya utengwe. Zamani mtu yeyote yule aliyekuwa na ukoma, haijalishi ni nani, angefungiwa peke yake nje na watu. Kuna mambo mengi sana ambayo yamekutenga. Umetengwa na baraka zako, umetengwa na jamii yako, umetengwa na mapenzi ya Mungu. Shetani ameweka roho ya kutengwa. Chochote unachofanya hutoboi kwa sababu kuna ukoma. Luka 17 mstari wa 11. Luka 17:11. Wakoma 10 wakaja kwa Kristo, wakamuomba tutakase. Wakamuomba tutakase. Yesu akawaambia, nendeni mkajioshe. Biblia inasema walipokuwa wakienda, mmoja wao akaona ya kwamba ametakaswa. Vile vijidudu vimeondolewa, ndio maana ya kutakaswa, cleansing. Sura yake bado ilikuwa inaonyesha kwamba ana ukoma, ni sura kama simba. Mwilini alikuwa bado na madoadoa ya ukoma, maana ukoma unaharibu nini mwili. Vidole vya mikono, vidole vya miguu vimefanya nini? Vimeliwa. Lakini ile ukoma kama ukoma umeshafanya nini? Umeshaondoka. Yule mmoja alipoona ukoma umeondoka, amebaki na makovu, amebaki na sura kama ya simba, akaamua kurudi kuja kumshukuru nani? Kristo. Biblia inasema hawakuwa 10 waliotakaswa, wako wapi 9? Kwa kuwa wewe umerudi kunishukuru na ukamilishwe. Shukurani ilikamilisha kile ambacho maombi kilianzisha. Shukurani ikakamilisha kile ambacho maombi kilianzisha. Umekuwa ukimwomba Mungu kuhusiana na masuala fulani, umeona nuru, kuna majibu ya aina fulani umeona, lakini unashangaa mbona sasa majibu haya hayakamiliki? Baba, nimetoka kwenye siku 21, nina matumaini ni majira yangu. Nimetoka kwenye siku 21, ninaona sasa ajira iko njiani, wameanza kunitafuta, lakini mbona havikamiliki? Mungu anasubiri umshukuru. Kuna watu wawili kwenye hili kanisa, hakuna ibada ambayo hawajawahi kushuhudia, kuacha kushuhudia. Hakuna. Kila ibada wanashuhudia, na kila wiki Mungu anafungua milango. Ilifika kipindi hata mimi ilinichanganya aina ya baraka ambazo Mungu anaonyesha maishani mwao. Hata mimi kafanya nini? Inawezekanaje mwanamke anafanya kazi sehemu nyingine, mwanaume sehemu nyingine, alafu ghafla huku huyu anasafiri, huyu anasafiri. Nikaona waza labda wanapanga. Hawa wanapanga, hawa lazima anakuwa kuna jinsi ambavyo baraka ambazo zitawashangaza na kuwafanya nini watu. Juzi kuna mtu jana ametupigia simu, anasema yeye ni dereva, alikuwa anaendesha gari akawa anashuka mlima gani wanaoita ule Kitonga, si mlima Kitonga, si mlima gani. Bahati mbaya alikuwa amechoka, maana anatoka Dar es Salaam anakwenda Mbeya, anakwenda Bukoba, ana bosi. So ameendesha kwa siku nyingi kiwango ambacho by the time anafika kwenye ule mlima akalala. Kalala. Anasema nakuja kufungua macho hivi, lori hili hapa, namba 1. Namba 2, kuna bonde upande wa pili. Akisema kanyage moto, ana lori. Akisema nani, anasema akakumbuka kuna mtu kila Jumapili anakuja madhabahuni kushuhudia Mungu wa baba yangu, Mungu wa Valley of Life. Anasema mama mdogo hushuhudia, moyoni mwangu nikaanza, wewe Mungu wa Valley of Life onekana mahali hapa.
Anasema baada ya kuwaza moyoni mwake Mungu wa Valley of Life, hajui lololi wala hajui hilo bonde, hajui kilichotokea. Anasema tulichokuja kujikuta ni kwamba yuko mbele ya nini? Barabarani kwenye roli, liko nyuma, bonde tayari alishafanya nini? Anasema ilikuwa ni kama sinema. Ilikuwa ni kama sinema. Sasa kilichotokea ule mshangao, akapiga kelele za shangwe. Bosi ndio kuna nini? Muujiza ushatokea. Kupitia shuhuda ya kila siku ambayo mtu anafanya nini? Anatoa. Ni mpaka utakapojua kumshukuru Mungu kwa kile kidogo ambacho amekianzisha maishani mwako. Kile kikubwa unachokitafuta hutakiona. Oh, kumshukuru Mungu. Okay. Ni rahisi kumshukuru Mungu kwa unafiki ambao hujamuona. Safari ya kumshukuru Mungu inaanza kuwashukuru watu ambao uko nao. Oh, mume wangu hafanyi hiki. Oh, mume wangu hivi na hivi. Mume wangu hajafanya. Mume wangu ni shetani. Mume wangu. Huwezi ukamshukuru Mungu at least iwe mume yuko nyumbani. At least hata kama anachelewa anarudi nyumbani. Kuna wanaume ambao hawarudi nyumbani. Kwa nini usimwambie mume wako, mume wangu, ingawa kila siku unachelewa kurudi nyumbani na kuwahi kuondoka, namshukuru Mungu ingawa una fikra kwamba kuna nyumba. Wako wanaume wakitoka wametoka. Ni hizo lawama ambazo unamlaumu mume wako kila siku ndio zinafanya nini? Kuharibu ndoa. Watu wengi wana bank into what has not been done, forgetting what has been done. Wengi wetu tunang'ang'ania kile ambacho hakijafanyika, tunasahau kuna vitu ambavyo vimefanya nini? Vimefanyika. Mume wako akitoa shilingi 10,000 mshukuru, ingawa ulikuwa unataka nini? 100. Ni kumshukuru kutamfanya akatafute shilingi 90,000. Unaposhindwa kumshukuru unamvunja maini. Kitu ambacho mke wako anahitaji ili kuboresha kile chakula ni kumshukuru. Mke wangu nakushukuru, at least leo chakula umeweza kuweka kwenye nini? Kwenye meza. Ingawa chumvi ilikuwa ni nyingi sana. Asante kwa kunifikiria, kuniongezea chumvi kwenye mboga, na sasa mifupa yangu itafanya nini? Itatiwa nguvu. Pasipo chumvi mifupa haiwezi kuwa na nguvu. Pasipo chumvi hakuna umeme katika mfumo wa mwili. Hutaweza kusema, hutaweza kuona, hutaweza kutembea. Ni chumvi ndio unayokufanya uweze kuzungumza. Leo hii unasema ulitaka kuniua kwa pressure. Wewe ulichoona ni pressure. Huoni kwamba hata kuzungumza ni matokeo ya chumvi unayokula. Give thanks in everything. Kwenye kila jambo mshukuru Mungu. Wale ambao Mungu, kwa nini mimi? Mimi peke yangu ndio umeniona kunipatia janga hili. Mungu anajiuliza, leo mimi nikupatia janga? Kwani usilaumu mpumbavu wako mwenyewe? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa nini usilaumu wewe mwenyewe kwa kutoka kanisani? Wanaongezeka nguvu hata nguvu, kila mmoja wao atokea mbele za nani? Za Bwana. Kwa nini usijilaumu wewe mwenyewe kwa kushindwa kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu? Na huu ndio ujasiri tulionao ya kwamba ukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu anasikia. I have never asked God any question regarding my life. Hata siku moja. Naridhika kila hatua. Naridhika.